Arise, usiogope. Napenda kumshukuru Mungu kufika mahali hapa. Kwa jina naitwa Ezekiel Filipo Lameki, natoka Mbeya, wilaya ya Uyole.
Ndiyo.
Nimekuja kumshtaki shetani mahali hapa na kumshuhudia Mwenyezi Mungu.
Tuambie.
Mtume, mimi nilikuwa nasumbuliwa na masuala ya nguvu za giza.
Ndiyo.
Nilikuwa natembea na jini mahaba wawili miaka 26.
Wawili. Ulijuaje ni wawili?
Walikuwa wananijia wawili kabisa, nafanya nao.
Wote wawili?
Ndiyo.
Kwenye ndoto?
Kwenye ndoto.
Aha.
Nikiamka asubuhi nakutana na chale sehemu za tumbo, za mbavu, chale kweli kweli zinauma na zina maumivu, zinatoa na damu. Na baada ya kutokea kwenye hali kama hiyo, mke wangu akinihitaji kitendo huwa nakuwa mkali kweli kweli.
Unakuwa mkali?
Nakuwa mkali vibaya mno.
Hutaki?
Yaani nakuwa sitaki kabisa, natamani ndoa kwa siku hiyo isiwepo.
Okay.
Hiyo hali imenisumbua. Nimekwenda hadi kwa waganga. Nilipotembea kwa waganga walikuwa wananiambia kwamba wewe una asili ya uchifu.
Aha.
Waliponiambia kwamba una asili ya uchifu, wakasema kuna vitu natakiwa nivipeleke ili niweze kuwa chifu.
Aha.
Waliniambia niende na jogoo mweupe Ili niwe chifu, kwa sababu wanasema asili ya babu yangu mzaa baba na babu mzaa mama walikuwa ni machifu.
ili uwe chifu. Aha.
Kwa hiyo wakasema hivyo vitu umevibeba ni wewe. Kwa kweli mtumishi, nilijaribu kutafuta jogoo mweupe ambaye hana rangi yoyote nikamkosa.
Ndio.
Nikahangaika na ile hali, wakati huo sijapata hata mtoto. Nimehangaika na hiyo hali, nimehangaika kwa muda kadhaa.
Ndio.
Baadaye nikawa napewa majina mtaani kwamba ni baba hamna, kwa sababu ndoa yangu nimekaa miaka 2 nilikuwa sijapata mtoto.
Aha.
Kwa tulipewa majina yako kwamba ni baba hamna, mke wangu naye ananiambia kwamba ni mama hamna.
Ni baba hamna?
Ndio. Ikafika wakati nikamwambia mke wangu, mimi maisha haya nimeshayachoka, sasa cha kufanya toka nje na mimi nitoke nje tuone wapi pana shida.
Aha. Hebu rudia hiyo.
Nilimwambia mke wangu, kwa hali hii tunayopitia sasa,
Aha. Kwa sababu watu wanaambia baba hamna, mama hamna.
Kwa sababu tunaambia baba hamna, mama hamna, hatujui mwenye shida kati yangu mimi na wewe ni nani.
Toka nje.
Toka nje, nenda kwingine na mimi nitoke nje. Ukifanikiwa huko basi utabaki huko huko, na mimi nikifanikiwa basi. Ina maana sio haki yetu kuishi pamoja.
Aha.
Mke wangu akagoma ile swala, akasema haiwezekani, mimi nitapambana wewe. Kwa kweli mtume, nikawa nazidi kumuomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba kama hii ndoa umeruhusu wewe tuweze kuishi, usipotia baraka mimi kwa ajili ya furaha ya watoto, basi ndoa leo iachanishe, maana hakuna haja ya kuishi mume na mke. Tumekaa kwenye hiyo hali nikiwa naendelea kutumia masuala ya waganga. Sasa siku moja wewe ulinijia kwenye ndoto.
Aha.
Nilikuwa nimeshika kifungashio cha madawa nimekaa pembeni. Ukawa unawaambia watendakazi, muiteni huyo kijana. Mimi nilikuwa nataka nikimbie. Sasa ulivyoniita nilipofika madhabahuni, ukaniombea, ukaniambia nenda ukamtumikie Mungu. Ukusema neno lingine zaidi ya hilo.
Aha.
Basi mimi nilivyokuwa naendelea kuishi na kupambana, nikapata nafasi ya kuja Dar es Salaam mwaka jana mwezi wa pili kwenye kongamano la kula keki ya upako.
Ukasikia kongamano?
Nikasikia kongamano. Kwanza kabla ya hapo mama yangu alikuwa anafuatilia sana madhabahu hii. Kila kiwa ananiambia kwamba nije kusikiliza Komboa Familia. Nilikuwa nampiga chengo kwa sababu nilikuwa na vitu vya uganga. Hata siku moja nimekwenda nyumbani nikamkuta mama anafuatilia Arise and Shine. Basi mtume, baada ya hapo nikakaa nikaangalia. Nilipotoka pale nyumbani sikusema chochote na mama, nikaenda nyumbani kwangu, nikachukua zile dawa nikazitupa chooni.
Aha.
Baada ya hapo nikanunua kingamuzi, Nikaanza kuangalia Arise and Shine, kufuatilia.
ukaanza kuangalia. Aha.
Nilikuwa ni mtu mzuri wa kufuatilia, si saa 3 si saa 8. Baada ya hapo nikapata nauli, ni nauli tu ya kufika Dar es Salaam huku, nikasema lazima nifike madhabahuni.
Ndiyo.
Nilikuja kwenye hema la ile kule la mwanzo.
Aha.
Nilipofika kule nichukua keki ya upako Nikala.
ukala.
Nilipokula keki ya upako nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani Mungu akawa amenijalia. Nilikuwa nimeandika kwamba nipate mtoto. Nikawa nimepata mtoto.
Tayari.
Mtoto nimepata.
Yuko wapi? Umeleta picha?
Ndio.
Picha iko wapi? Wanayo wale?
Umewapa wale?
Nimewapa.
Naomba tafadhali tulete huyo. Ni wa kwako?
Ndiyo. Ndiyo.
Na ni sura yako kabisa.
Sahihi.
Pigia Yesu makofi. Maana wangesema amesingiziwa. Ni yeye sio yeye yule. Hawa mjamuona vizuri huyu jamaa. Ay, ay. Aha, ukapata mtoto.
Nikapata mtoto.
Na mke wako?
Ndiyo.
Anasemaje mke wako sasa?
Mke wangu saizi kwanza alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mbishi kidogo kwenye kufuatilia komboa familia. Nikiwa nafuatilia alikuwa analala.
Analala.
Sasa nilichoona nakifanya, namwagia maji ya upako yale. Nasema hivi, uone wanawake wenzio wanavyofuatilia kukomboa nyumba zao. Mimi weje leo mwanaume napambana kwa ajili ya kukomboa familia afu wewe unalala.
Yeye amelala. Unamwagia maji.
Nikasema haiwezekani. Wewe unatakiwa wewe ndio ufungue maisha yangu, wewe ndio unatakiwa utangulie mbele kunifungua mimi, sio wewe ulale.
Mnasikia wa mama? Aha.
Baada ya hapo kwa kweli akaanza kidogo kuwa na imani ya kuamka. Basi mimi nikawa naendelea na biashara yangu ya kuchoma nguruwe.
Unachoma nguruwe zako?
Mimi ndo eneo letu kule ndo mwalimu.
Ndio biashara.
Ndio mwalimu kabisa. Ukifika unakuta ni mtu kiongozi kabisa.
Wewe ndio kiongozi kabisa kwenye hili.
Ndio.
Aha. Kwa baada ya kurudi ukapata mtoto.
Baada ya kurudi tukapata mtoto.
Aha.
Nikawa naendelea na biashara yangu. Biashara nilikuwa nauza kilo 10.
Ulikuwa unauza kilo 10.
Kilo 10 kipindi hicho naenda kwa waganga naweza nikauza kilo 10 nikapata tu hela niliyojumulia, lakini hela ya faida hamna.
Mtaji unarudi lakini hela hakuna.
Hamna, yani faida sipati.
Na unaenda kwa waganga.
Na naenda kwa waganga.
Sasa nini kimetokea sasa?
Ila baada ya kufuatia Arise and Shine. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa si wa mchezo. Mungu hapa si wa mchezo kweli kweli.
Amen.
Si wa mchezo.
Nini kimetokea?
Baada hapo mtume nikaanza kujipa imani zaidi baada ya kuona mtoto nimepata. Sasa kwa nini ili nishindwe? Nikaanza kuongeza kiwango cha imani.
Unamwaga maji kwenye biashara.
Namwaga maji kwenye biashara, kwenye nyumba yangu, namwaga kote. Sasa mtume nikaongeza kiwango cha kuchukua mboga buchani. Maana nilikuwa nachukua buchani mboga. Kaongeza kiwango, nilikuwa naanza kuchukua kilo 15 na kuta inaisha. Nikaweka kilo 20 inaisha.
Inaisha.
Hata siku moja ndo nikafunga kazi. Mpaka wakasema wewe ni mchawi, sio hivi hivi.
Wakasema wewe ni mchawi.
Nilibeba kilo 70.
Kilo 70.
Kilo 70 kwa kujiamini.
Ndio.
Nilibeba kilo 70 nikasema hizi lazima nikauze.
Ndio.
Nilibebea kwenye jaba kubwa. Wakati wenzangu wachomaji wenzangu wanachukua kilo 8, 9.
Wewe ukachukua kilo 70.
Kilo 70 wanashangaa, wanasema wewe unachukua mikono yetu.
Umechukua mikono yetu.
Wanasema unachukua mikono yetu.
Nini kilifanyika kwenye kilo 70?
Baada ya hapo nilivyoweka kilo 70 zile, mtume kwa kweli alipoanza mteja wa kwanza. Kwa kweli mtume mpaka nikakufuru nikasema Mungu unataka uniue. Yaani sikupumzika. Sikupumzika kwa kweli.
Ukazidi wateja mpaka saa Mungu.
Yaani nakuta jasho zinanitoka, hata watu pa kukaa palikuwa hamna.
Hamna.
Hamna. Nimefanya ile kazi. Yaani nikauza kilo 60 zikabaki kilo 10. Alafu hiyo tunayokuwa jumua nyama kule, alitegemea kesho sitaenda kwa sababu nyama nilibeba nyingi.
Akashangaa unaenda.
Anakuta kesho nikaenda nikasema naomba kilo 40.
Ziwe 50.
Ziwe jumla 50. Na zenyewe zikaisha.
Na faida unaona.
Na faida naiona, na bado kuna faida nikanunua ng'ombe mbili.
Ukanunua na ng'ombe?
Ng'ombe mbili za kisasa.
Ndio.
Ndio.
Una picha ya ng'ombe hizo? 7 nimekuongeza. Mara 7 nimekuongeza. Hebu angalie mke wako kwenye kamera hapa. Hapa anakuona hivi hivi. Mweke maji. Mwambie I love you baby.
I love you so much baby.
Amen.
We are together.
Nenda kafanikiwe.